Mimi profesa nina imani kubwa zaidi, na hasa nina imani tokea nilipoingia ofisini hapa, nilipotembelea kazi za TBS, hakika TBS mnafanya vizuri sana sana. Mnafanya vizuri katika compliance ya watu jinsi gani wana comply katika utaratibu wa sheria, lakini facilitation yenu. Nimefanya hivi karibuni ziara katika mikoa kadhaa. Nimeenda mkoa wa Tanga, Kilimanjaro, Arusha, lakini nilipita mkoa wa Morogoro. Katika huko kote sikusikia malalamiko ya TBS. Piga makofi kidogo tafadhali. Sikusikia malalamiko ya TBS. Taarifa miaka ya zamani, ukienda katika ziara kama hizo, jambo la kwanza TBS. Lakini nilikopita kote nimesikia malalamiko ya wenzenu wengine, lakini TBS sikusikia malalamiko ya TBS. Na hata watu walio katika kanda wanajitahidi kufanya kazi vizuri. Maana yake ni bodi imetimiza wajibu wake wa kusimamia taasisi ifanye vizuri. Hongereni na endeleeni kufanya kazi hiyo. Nimeongea na Watanzania wafanya biashara mkoa wa Tanga. Nimeongea na Watanzania na wafanya biashara Kilimanjaro, Arusha na wengine Patrick katika mkoa wa Morogoro, lakini na maeneo mengine ninayopita. Kwa kweli TBS bado mnastahili sifa kubwa. Endeleeni, tusibweteke, fanyeni kazi kwa juhudi na maarifa kuwalinda Watanzania. Miaka hii tunaoenda nayo, nina matumaini makubwa kuhakikisha kila eneo tunalisimamia vizuri, na hasa kuhakikisha kwamba sheria, taratibu na kanuni. Sisi serikalini tunasema kuna STK, sheria, taratibu na kanuni. Zikizingatiwa vizuri tutaweza kufanya mafanikio makubwa. Lakini hata hivyo, hivi karibuni kulikuwa na malalamiko mbalimbali yamejitokeza, na hasa katika upande wa vinywaji vikali. Najua hili sio kazi ya bodi, isipokuwa ni kazi ya utendaji. Kwa hiyo nitumie fursa hii na mkutano huu sasa niagize taasisi yetu. Najua mmefanya kazi nzuri hivi karibuni ya kuangalia tafiti aina ya vinywaji viko masokoni, lakini inaonekana kuna vifo vingi vinajitokeza sasa hivi. Kuna vijana wengine wa bodaboda wanatembea wamekunywa vinywaji vikali, kuna baadhi ya vifo vingine vinatokea, ama uharibifu wa afya unatokea ndani. Lakini taasisi yetu iliyofanya utafiti imeonekana wengi ni kwa sababu wanatumia hivyo vinywaji nje ya utaratibu. Lakini hata hivyo, mkurugenzi wetu wa TBS pamoja na timu yako, sasa hakikisheni, shirikianeni na mamlaka za serikali za mitaa, kwanza kuendelea kutoa elimu ya watu jinsi gani watatumia kila aina ya bidhaa kwa usalama na ubora unaoelekezwa, jambo la kwanza. Lakini kuendelea kufanya uchunguzi kama itabainika kuna watu wengine wanafanya kinyume na utaratibu wa maelekezo ya TBS, chukueni hatua. Hili ni jambo la msingi, lazima tuwalinde Watanzania. Kama kuna watu ambao hata TBS hamwafahamu wanafanya utaratibu ambao mwisho wa siku wanazalisha vinywaji vingine vinaleta madhara na kusababisha vifo, taifa lazima liwalinde watu wake.
Mheshimiwa Waziri, kwa ujumla shirika lako la viwango linaendelea vizuri sana kulitumikia taifa na kufuata maelekezo yote ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru tena kwa kuweza kuteua wajumbe wangu 8 wa bodi ndani ya kipindi kifupi sana tangu bodi kumalizika muda wake na wewe ilipoingia ofisini. Hii imetusaidia kuhakikisha shughuli za taasisi hazikwami na zinafanyika kwa kufuata taratibu zote ikiwa pamoja na kuwa na bodi. Mheshimiwa Waziri, bodi hii ni mpya lakini pia sio mpya kwa TBS kwa sababu wajumbe walioteua walikuwepo kwa kipindi cha miaka 5. Hivyo ni matumaini yetu uzoefu huo utasaidia katika kufanya maamuzi na hatimaye kuleta tija katika utendaji na utekelezaji wa majukumu. Mheshimiwa Waziri, sisi kama bodi tupo tayari kufanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, ikiwa ni pamoja na kutekeleza maelekezo kadiri yatakavyokuwa yanaelekezwa kutoka wizara yako mama, wizara yetu mama, chini ya uongozi wako, na hatimaye kutimiza azma na maono ya Mheshimiwa Rais.